Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini Kenya kwa sababu vijana wa GEN Z wameanza kuwa tishio tena kwa utawala wa William Samoei Ruto. Wanasema wako kadi na kadi inamaanisha kwamba Ruto must go, inamaanisha kwamba Ruto atakuwa one term president. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, maelfu ya vijana wa GEN Z wamekuwa wakijitokeza kila uchao kwenye vituo vya kujisajili kama wapigaji kura hapa nchini Kenya. Na sasa huu mwezi wa nne, watazamaji wangu, ndio IEBC iko na kibarua kigumu kwa sababu hawa vijana wa GEN Z hawachezi. Mwezi wa tatu walikumbana na masaibu hapa na pale, wakapata ya kwamba ofisi zimefungwa, maofisa wa IEBC hawapo. Na sasa huu mwezi wa nne zoezi linaendelea na wako serious watazamaji wangu. Kama kuna uchaguzi ambao utakuwa na wapigaji kura wengi wa vijana wa GEN Z ama vijana wadogo, ni huu uchaguzi wa mwaka wa 2027. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, zaidi ya wapigaji kura 500,000 tayari wamesajiliwa kuanzia Januari mpaka sasa hivi, zaidi ya 500,000 tayari vijana wa GEN Z wako kadi, wamechukua kadi. Hiyo ni nusu milioni watazamaji wangu, na lengo la IEBC ni kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao mwaka wa 2027 wapigaji kura watakuwa zaidi ya 20,000, ama wale ambao watakuwa wamechukua kadi ya kupiga kura watakuwa ni zaidi ya 20,000. Ni zoezi ambalo linaendelea na vijana wa GEN Z wanazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, kwa mtazamaji wangu, kwa sababu kuna baadhi ya vituo ambavyo tumekuwa tukishuhudia ghasia na fujo. Vijana wa GEN Z wanapata kwamba kumefungwa, wanaanza kuleta hali ya fujo wakitaka kujua ni kwa nini ofisi zimefungwa. Walikuwa wameambiwa kuja date fulani, wanapata ya kwamba kumefungwa. So unaona watazamaji wangu, hawa vijana wa GEN Z sasa hivi wako serious kuleta uongozi mwingine tofauti pale mwaka wa 2027. Vile ambavyo wanachukua kadi, watazamaji wangu, haimaanishi kwamba watamrudisha William Samoei Ruto. Idadi kubwa ni kwa sababu ya uchungu, zile dhuluma, mateso na manyanyaso ambazo amezipitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo njia pekee ya kumuondoa William Samoei Ruto ni kupitia kwenye kura. Kuchagua kiongozi mwingine ambaye anamtaka ni kuchukua kura. Na je, wewe mtazamaji wangu nakuuliza, uko kadi? Umejisajili? Uko tayari kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Kwa sababu mimi niko kadi. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wakati vijana wa GEN Z wanazidi kujitokeza ili kuchukua kura, kujisajili, wakuwe tayari kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Naitwa Daktari Anthony Gitonga kutoka huko Othaya. Na leo nina furaha sana tunafanya roadshow ambayo tunaita Niko Kadi Othaya Edition, Niko Kadi Roadshow Othaya Edition. Na sana sana leo tunataka kuachieve two main objectives. Tunataka tuwahimize vijana ya kwamba wajitokeze, wajisajili kama wapigaji kura, na ndio maana tunasema Niko Kadi. Niko Kadi ni vuguvugu ama ni movement ambayo imetokelezea na vijana na millennials na kila mtu anajitokeza kusema kwamba pia mimi 2027 nitaparticipate, nitajisajili, nitajiandikisha kama mpigaji kura. Ndio wale viongozi ambao hawafanyi kazi, wale viongozi ambao tulituma bunge, tulituma maofisi tofauti, ambao hawatufanyii kazi vile inastahili, tunawapatia red card. Hiyo ndio meaning ya Niko Kadi. Na pia Niko Kadi ni kusema mimi nimejiandikisha na nimejisajili kama mpigaji kura. So tuko na furaha. Intention yetu ni kuzunguka Othaya yote, tuko na forwards hapa Othaya. Tutaanza na Karima, tukuje Chinga, tuende Iriaini, tuende kule Mahiga, tuwahimize vijana na kila mtu ya kwamba tujitokeze, tupige kura, manake ni kikatiba, ni jukumu letu kikatiba kuparticipate in elections, to participate in electing the right leaders into office. Lakini pia niseme nina furaha sana na nimekuwa na mazungumzo pia na tume ya uchaguzi hapa Othaya IEBC. Target yetu is about 9,000 ya Othaya. Tuko na kits za kutosha. We are targeting 9,000 more young voters and even old voters as well. Na ninajua tukishirikiana kama stakeholders wote, aspirants, political parties, media, Clergy, tuwaeleze kila mtu ajitokeze na ajisajili ndio tuweze kufanya jambo hilo pamoja. So nina furaha kwamba pia IEBC wanajituma vizuri, wamejitokeza. Tumeona staff wao wako kila mahali, wakiambiwa kuna event kubwa, kuna vijana wako pale wanaenda wanakwenda hiyo place na wana register vizuri. So it's a very good thing and we are excited. Lakini pia niseme ni msimu wa Pasaka, alright? Na pia tukienda kule mashinani tunataka tuwatakie wenzetu, akina mama, wazee, vijana, Pasaka njema, Pasaka nzuri, na tutakuwa tunapatiana pia zawadi za Pasaka. Tuko na gift vouchers, tuko na unga, tuko na mafuta, tuko na maziwa, na tutaenda kule pia tunawapatia wanakijiji, tunawaambia hata mkijisajili pia mjue ni Pasaka, na Anthony Gitonga ako hapa pia kuwapa zawadi ya Pasaka. Asante.
Sawa sawa. Nianze. Hello guys, mimi kwa majina naitwa Shomi Chairman ama chairman wa upcoming. Na mimi hii voters registration naweza himiza vijana wenzangu. Kama mimi kijana ambaye nina talanta yangu najua nikichukua kadi alafu ni elect yule mbunge mwenye mimi nataka, kama hapo Othaya tunasema kama si Anto hatudai.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na eneo ambalo linaongoza kwa vijana wengi wa Gen Z kuendelea kujisajili ni kule Mlima Kenya, kwa sababu ile ni eneo ambalo watazamaji wangu tunajua kutoka kitambo ni eneo ambalo limekuwa na wapigaji kura wengi sana, kwa sababu ni pale Mlima Kenya ambapo palimsaidia William Samoei Ruto kwa zaidi ya asilimia 40 ya zile kura ambazo William Samoei Ruto alishinda nazo pale mwaka wa 2022. Maeneo mengine yanaendelea kujitokeza kule Kisumu, jijini Nairobi, Mombasa, hivyo hivyo, na ni zoezi ambalo watazamaji wangu litaendelea mpaka mwaka ujao, wananchi waweze kujisajili ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na tofauti ambazo tutazishuhudia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, kwa sababu kwa mara ya kwanza watazamaji wangu tangu nchi ya Kenya ichukue uhuru tunaona ya kwamba 2027 ndio tutakuwa na uchaguzi ambao ni tofauti na zile zingine ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, kwa sababu huu ni uchaguzi ambao utakuwa na vijana wengi na watakuwa wanapiga kura na hasira wakitaka uongozi mzuri. Wamekuja kufunguka macho na kuanza kutaka kujua zaidi kuhusiana na mambo ya kisiasa baada ya zile fujo na ghasia ambazo tulizishuhudia kwenye maandamano ya mwaka 2024 kupinga mswada wa fedha. Kipindi kile vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaonekana hawafuatilii sana mambo ya kisiasa walijitokeza kwa wingi na kuhakikisha kweli wamepinga ile finance bill ambayo ilikuwa inataka kuja kufanya maisha ya mwananchi wa kawaida yakuwe magumu zaidi, kumdhulumu na kuendelea kumnyanyasa. Sasa 2027 watazamaji wangu, mambo yatakuwa makali sana, hasa kwa viongozi ambao walichaguliwa na kaenda kuwasahau wananchi, kama wabunge ambao walikuwa na support miswada ya kuendelea kuwakandamiza wananchi. Wanasema yes kwa serikali ya William Samoei Ruto, badala ya kwenda kuwatetea wananchi, wao walienda pale na wakasahau hakuna maendeleo. Sasa viongozi kama wao, watazamaji wangu, ndio watakuwa na red card. Unajua sasa hivi kuna kundi ambalo linasema liko kadi la vijana wa Gen Z. Kuna wale wanasema wako kadi ya William Samoei Ruto, lakini hao hawajui kama kadi ya William Samoei Ruto ni red card kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alisema. Sasa pia kuna wabunge ambao kadi yao ni red card, kuna magavana ambao kadi yao ni red card. Red card ni kumaanisha kwamba 2027 atakuwa anaelekea nyumbani. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.